Kwa wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20, Rising Starlets itasaka kutoa ushindi katika mkondo wa pili wa mechi ya kufuzu kombe la dunia wakati wanamenyana na Cameroon Ijumaa wiki hii ugani Nyayo. Rising Starlets walipoteza seti mabao 3-0 dhidi ya Indomitable Lionesses katika mechi ya mkondo wa kwanza.
Training imekuwa better, wana improve daily. Saizi naweza sema team imegel. Luckily after hii match tuliweza kuona, of course we have video and we do analysis. Tumeweza kufanya analysis yetu tukaona mali maybe tulikuwa weak kidogo na mali pia walikuwa na tu wai nayo, so tumework of course. Hii wiki ilikuwa more of working on how to more of working on our weak sides, more of gelling pia and more of working on where to get them or how to get them. Nilidrop hiyo maneno ya kulose 8 players because then it feels like hao wenye wako hapa, they're not part of us, they're part of the team. They're working hard. I will say saizi washa understand a lot. Biggest challenge ilikuwa tu tuna take time kugel, tuna take time kushikana kama team.
Wao pia tunawatakia kila la heri. Vipusa wa klabu ya Kenya Pipeline waliweka hai matumaini ya kutoa ubingwa wa mashindano ya voliboli ya